Mpenzi wako atarudi na hali ya maisha au hali ya kuelewana katika nyumba itakuwepo kama kawaida.
Basi narudia tu kuwafahamisha ndugu zangu, Zanzibar bara, Tanzania bara na Zanzibar yetu, Tanzania bara, Zanzibar, hatujui maana yake nini. Maanake wao ni mapacha, baba mmoja mama mmoja, wakiwa mapacha. Mwaka 2010 tumeshashuka, tunaanza tena kuja juu. Wataanza watoto mapacha. Wale watakaokuwa marais ni wale inayowezekana kikatiba kuwa huku na huku, wote inawezekana. Wale watakaokuwa marais ni wale ambao kwamba wamefanya huku mambo yale yale na mwenzie kafanya huku yale yale, kapatanisha kafu na huku kapatanisha kafu, sura zao zile zile moja, sio mwingine sura ya kibuyu na mwingine sura zao ziwe moja. Mnaona jamaa wote rangi zao moja, na sasa kusema kuzungumza kwao ni kumoja, na wote wako chama kimoja, na wote wanakubalika. Na ninasema natabiri, nimetabiri kwamba Mzee Jomo Kenyatta angekufia wapi wapi kule ng'ambo, wapi kule Mombasa, wapi Mombasa, wapi Likoni. Akaenda Mzee Jomo Kenyatta akatembea akafanyaje, akaenda akafia Likoni. Watakumbuka baadaye. Nikatabiri Tom Mboya angepigwa risasi katika duka la dawa, ikabishwa na ikawa hivyo. Na nimetabiri kwamba Mzee Mwai Kibaki ni mwana michezo. Sasa mnamwona kakimbilia South Africa, na leo nasema bwana, mabwana hawa ndio watatuongoza katika urais katika, na mnaweza kupinga, si kwa vile. Endeleeni tu kupinga na mtaona maajabu. Na kila unapopinga utabiri wangu ndipo maajabu yanavyofanyika. Fanyeni haraka kupinga muone maajabu.
Naam, mtazamaji, natumai umepata kumsikia Shekhe utabiri wake, na tumejua maana namba zetu za simu na pia tumejua namba zenye bahati. Kwa muda wote mlikuwa nami Zaini Ahmed Aklan na mwenzangu Mukhtara Yahya Hussein. Endelea kuangalia Channel 10, kilicho bora kabisa.